Kibiriti TV.
Kwa nafasi hii kutoa pole kwa wenzetu waathirika wa mafuriko ya Hanang mkoani Manyara, lakini pia na wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro. Tunawapa pole sana kutokana na hali iliyowakuta. Tunawapa pole wafiwa, ndugu, jamaa na jamaa wa marehemu, lakini pia tunawapa pole majeruhi wote. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wapone haraka, lakini pia tunaomba wawe na moyo wa subira wale waathirika ambao wamepoteza mali zao, nyumba zao na vifaa vyao vya kujikimu. Kwa tunawapa pole sana na tunaombea kwa Mungu awape moyo wa subira. Lakini pia tunatoa pole kwa mkuu wa wilaya ya Hanang, mkuu wa mkoa wa Manyara, mkuu wa wilaya ya Kilosa, mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini pia kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wafanyabiashara tunasema tuko pamoja na wao katika kipindi hiki kigumu, na tunajitahidi na sisi kujikusanya hapa na pale ili tuwashike mkono kwa rambirambi mara tutakapokuwa tumekamilisha mchakato. Kwa hatua hii niseme kwanza tunawapa pole. Wito wetu kwa wanaokaa mabondeni, tahadhari ilitolewa muda mrefu kwamba kutakuwa na mvua kubwa mwaka huu za El Nino, lakini hata hivyo zilichelewa, zitabiriwa itaanza mwezi wa 9 wa 10, lakini baadaye tukaambiwa mwezi wakati wa mwezi wa 11 mwishoni na mwezi wa 12 ndio zitakuja. Na sasa kweli zimeanza kuonekana kwamba zinakuja na zinaleta madhara. Sasa tahadhari ilikuwa muda mrefu, karibu miezi 8 miezi 10 huko nyuma. Kwa wale ambao bado wako mabondeni, wachukue tahadhari ya kuhama maeneo hayo, wapishe hizi mvua wakati wanajitafutia namna nyingine ya kuweza kuishi. Lakini pia na wale kwa wafanya biashara na watu wengine ambao wamepanga kusafiri kwa mwezi huu wa Disemba, naomba sana, kama safari si ya muhimu sana, sio ya lazima, basi tusitishe safari zetu ili tusipate maafa zaidi.
Kibiriti TV.